Katika jina la Yesu Kristo. Sema nitavuka kwa damu ya Yesu. Sema nitavuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, biashara yako itavuka mpaka ng'ambo. Huduma yako ikavuke mpaka ng'ambo. Uchumi wako ukavuke mpaka ng'ambo. Huduma yako na ivuke mpaka ng'ambo. Katika jina la Yesu Kristo, haitaishia ukingoni, lazima uvuke katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Kila mstari uliocholewa nataka uombe leo ya kwamba unavuka. Utafanya kwa matendo ya kwamba navuka. Utachukua mstari na kuuchana usema kwamba navuka katika jina la Yesu Kristo. Hai, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini wakuchorea mstari kwamba hapa uvuki? Hapa uvuki. Ulishawahi kuona wale ugomvi wa watoto wanakorofishana, alafu anachora mstari anasema kama we ni mwanamke au kama ni mwanaume vuka huu mstari, alafu anasimama upande wa pili. Bwana asifiwe sana. Ulishaonaga hiyo mchezo? Sasa ule mchezo una maana kubwa sana katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna wachawi wamekuchorea mstari, wanasema kama unajifanya kielele, unajua kufanya biashara, sasa vuka kwenye mtaji huu uone. Sasa vuka hapa uone. Hiyo michezo katika ulimwengu wa roho pia inafanyika. Wako watu wamekuchorea mstari. Wamekuchorea mstari kwamba utakaa kwenye maisha ya upangaji, utakaa kwenye maisha ya kuombaomba, utakaa kwenye maisha ya madeni, hautavuka hapo. Utakaa kwenye mtaji mdogo, hutavuka hapo. Utakaa kwenye migogoro ya ndoa, hautavuka hapo. Utakaa kwenye ugonjwa, hautavuka hapo. Wamekuchorea mstari, wakasema ukitaka kujifanya mbabe, vuka uone. Sema leo navuka. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini wakuchorea mstari? Kuna sababu gani?